Jipige kifuani mara tatu, sema yes my time, utafika wakati wangu.
Kati ya harusi ambazo ushawahi kuhudhuria Mwijaku tangu uanze kuwa star, hii harusi unaita namba ngapi?
Hii ndio harusi ya kwanza na mpaka itasimama kiama, hakuna harusi kubwa kama hii tena.
Mpaka
Mpaka itasimama kiama,
Mpaka kiama.
watu wanasema kuna ngamia wanakuja kuchinjwa shinaozi.
hakuna ngamia ushikoni. Uasherati huwezi kufanikisha. Mwasherati ni mwasherati, yule ni mwasherati mwenzie mapua.
Lakini ulimpa pole mara kwanza ulimpa pole eh.
Nilimpa pole, ndio of course nimempa pole kwa sababu mtu anakuchafua mwanaume. Lakini kwa ninavyomjua, kama angekuwa amechafuka angemwambia wakili wake aandike demand notes. Nilivyoona mpaka mchana demand notes hamna, nikajua ni wehu tu, ni upumbavu kama mpumbavu mwingine unayofanyaga.
Unaamini story?
Amepanga ili kuharibu usiku wa leo. Mimi namfahamu vizuri Mwambino, namfahamu kama tebo ya kumi.
Okay.
Unajua tebo ya kumi? Namfahamu vizuri yule.
Unadhani shughuli hii kuharibika anavyotaka
Unaongea kumi tu.
Haiwezi kuharibika, haiwezi kuharibika.
ni kwamba unadhani ni wivu?
Ni wivu, roho inamuuma kwa sababu alitegemea Hamisa atakuwa kasopata, lakini leo ameenda kuheshimishwa. Leo uongozi wa Yanga huko hapa, maanake ni serikali.
Lakini Mwijaku wewe ndio ulikuwa kwanza kabisa kusema.
Yes, nilikuwa namtia nguvu asira Aziz Ki aoe. Nilisema una ili nimtie nguvu. Umeona mzigo alioweka? Nani kaolewa kwa milioni 30? Nani kaolewa kwa ng'ombe 150 hapa? Nani Afrika?
Inshallah, inshallah.
Sasa ni hasira zangu zile. Ule ni mkakati. Ndio maana naambieni someni mwende muweze kujua psychological. Unaweza kumtocha mtu. Nimemtocha.
Sawa sawa. Uliposti pia kumwambia Harmonize anakosea mashabiki zake kwa sababu ya michapo.
Amzali akazalisha kale katoto katamkimbia watoto 2000 hao pesa pesa wanaruka ruka. Kwa hiyo nilikuwa naomba amzalishe.
Okay.
Kikubwa ndio nilichokuwa nataka.
Chini chini kabisa tuseme kwamba baada ya Hamisa Mobeto kufunga ndoa na Aziz Ki, kuna ndoa gani nyingine ya star mkubwa ambayo inakuja?
Wasubiri mwakani kwa sababu hakuna ndoa utakaweza kuifunika hii. Inaonekana ni kituko tu. Nani kwanza atahudhuria? Tunaingia kwenye uchaguzi. Watu tuna focus na uchaguzi. Baada ya harusi hata serikali itatoa tamko. Kama una ndoa yako utafanya 2026 au baada ya Oktoba.
Ni zawadi gani pia ambayo umemwandalia Hamisa Mobeto?
Of course mimi leo nitamkabidhi hati ya kiwanja, nimenunulia kiwanja. Lakini pia nina zawadi kutoka J5 Lingeries. Tumekuja na milioni 10 tutamkabidhi pale na kiwanja beach plot.
Na pia safari ya kwenda Burkina Faso au Ivory Coast ipo?
Arrijalu kawamuna la nisaa, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Kwa hiyo atakavyoamua Aziz Ki lolote, Hamisa lazima afuate.
Naam. Kuna ndugu wa upande wa mume wapo?
Ndugu wa Aziz Ki wapo?
Naam.
Wapo na tulikuwa nao msikitini na huku tunakuwa sema nyinyi hamwajui, mnawapisha mnapiga nao vikubwa, mngepata exclusive. Ujuaji unawaponza.
Kwa nini mamake
Yule sio mama yake, wazazi wake walishatangulia mbele ya haki, nilishasema.
Na
Wazazi wake walishafariki.
yule ambaye
Step mother sio biological. Na mwenyewe alisema mimi sio biological. Alisema, au wewe ufuatilie. Mwandishi wa wapi? Alisema I am not biological mother. Alisema wazazi wake walishatangulia mbele ya haki. Tumsikilize nani?
na hiyo inasema
Lakini ndio upande wa mume.
Ndugu wa mume wapo. Bibi yake Aziz Ki katoa baraka, mama yake mkubwa katoa baraka, na ni mimi miongoni watu niliongea naye.
Sawa.
Kwa hiyo achaneni maneno ya hovyo mnayoyasikia.
Sawa, Mwijaku, tangu siku ya mahari, harusi yenyewe mpaka leo siku ya sherehe, wasanii wa kike ambao wa karibu sana Hamisa Mobetto kwenye industry.
Leo wote wanakuja, leo wote wanakuja. Wema alikuwa anaumwa, unajua matumbo ya wanawake yale. Tumbo lilikuwa linamuuma, lakini wengine ngozi iliwabana, lakini leo nimeambiwa wa free size wa shona. Posha atakuja hapa, Wema atakuja hapa.
Inshallah.
Anti ameniambia ataangalia ujauzito leo umeamkaje, lakini imesema atakuwepo hapa. Lakini uopo mmeshamuona kaingia, kapendeza. Wasanii wote mnaojua nyinyi first watakuwepo hapa, na nimeambiwa Zuchu atahudhuria.
Leo.
Zuchu atahudhuria, kadi yake hapa,
Mwijaku ni
Mashallah.
kadi yake hapa, Zuchu atahudhuria.
mashabiki wa
Haumii wala nini?
Aumie nini? Zuchu anajitambua. Zuchu sio mtu wa hovyo. Zuchu ni mwanamke ambaye Mungu amemuumba kuja kuwa baraka kwa Afrika, na inshallah Mungu atampa mume mwema.
Amina. Inshallah, basi sisi
hii kuna mashabiki wa soka wanasema kwamba ni kama Aziz Ki wanataka Young Africans kumbakisha.
Haya maamuzi ya wewe sasa. Ingia tutachagua, ataiangalia acheze wapi. Kwa hiyo kama kuna mtu anajishauri kujifanya ushauri hawezi kumshauri. Sasa hivi tayari meneja official wa Aziz Ki ambaye atakuwa anapokea maokoto ni Hamisa.
Na nani pia Engineer Hersi ni kati ya marais wa Yanga ambao pia wamesimamia kwa uzuri sana kwenye hili jambo.
Hajasimamia, akapewa maelekezo na jipige kifuani mara tatu, sema yes my time, utafika wakati wangu.
Kati ya harusi ambazo ushawahi kuhudhuria Mwijaku Tangu uanze kuwa star, hii harusi unaita namba ngapi?
Hii ndio harusi ya kwanza na mpaka tutasimama kiama, hakuna harusi kubwa kama hii tena.
Mpaka
Mpaka kiama.
Mpaka tutasimama kiama.
watu wanasema kuna ngamia wanakuja kuchinjwa shinaozi.
Hakuna ngamia ushikoni. Uasherati huwezi kufanikisha. Mwasherati ni mwasherati. Yule ni mwasherati mwenzie mapua.
Lakini ulimpa pole mara kwanza ulimpa pole
Nilimpa pole, ndio of course nimempa pole kwa sababu mtu anakachafua, anakuchafua mwanaume. Lakini kwa ninavyomjua, kama angekuwa amechafuka angemwambia wakili wake aandike demand notes. Nilivyoona mpaka mchana demand notes hamna, nikajua ni wehu tu. Ni upumbavu kama mpumbavu mwingine unayofanyaga.
Unaamini story?
Amepanga ili kuharibu usiku wa leo. Mimi namfahamu vizuri Mwambino.
Okay.
Namfahamu kama tebo ya 10. Unajua tebo ya 10? Namfahamu vizuri yule.
Unadhani shughuli hii kuharibika anapotaka ni
Unaongeza 10 tu.
Haiwezi kuharibika.
kwamba
Haiwezi kuharibika.
unadhani ni wivu?
Ni wivu, roho inamuuma kwa sababu alitegemea Hamisa atakuwa kasopata. Lakini leo ameenda kuheshimishwa. Leo uongozi wa Yanga huko hapa, maana ni serikali.
Lakini Mwijaku wewe ndio ulikuwa wa kwanza kabisa kusema.
Yes, nilikuwa namtia nguvu asira Aziz Ki aoe. Nilisema una ili nimtie nguvu. Umeona mzigo alioweka? Nani kaolewa kwa milioni 30? Nani kaolewa kwa ng'ombe 150 hapa? Nani Afrika?
Inshallah, inshallah.
Sasa ni hasira zangu zile. Ule ni mkakati. Ndio maana naambieni someni mwende muweze kujua psychological. Unaweza kumtocha mtu. Nimemtocha.
Sawa sawa. Uliposti pia kumwambia Harmonize anakosea mashabiki zake kwa sababu ya chance.
Akazalisha kale katoto katamkimbia watoto 2000 hao pesa pesa wanaruka ruka. Kwa hiyo nilikuwa naomba amzalishe.
Ah, kubwa mnaweka maji.
Okay. Cha chini chini kabisa tuseme kwamba baada ya Hamisa Mobeto kufunga ndoa na Aziz Ki, kuna ndoa gani nyingine ya star mkubwa ambayo inakuja?
Kikubwa ndio nilichokuwa nataka. Wasubiri mwakani kwa sababu hakuna ndoa utakaweza kuifunika hii. Inaonekana ni kituko tu. Nani kwanza watahudhuria? Tunaingia kwenye uchaguzi. Watu tuna focus na uchaguzi. Baada ya harusi hata serikali itatoa tamko. Kama una ndoa yako utafanya 2026 au baada ya Oktoba.
Ni zawadi gani pia ambayo umemwandalia Hamisa Mobeto?
Of course mimi leo nitamkabidhi hati ya kiwanja, nimenunulia kiwanja. Lakini pia nina zawadi kutoka J5 Lingeries. Tumekuja na milioni 10 tutamkabidhi pale na kiwanja beach plot.
Sawa.
Na pia safari ya kwenda Burkina Faso au Ivory Coast ipo?
Arrijalu kawamuna la nisaa, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Kwa hiyo atakavyoamua Aziz Ki lolote, Hamisa lazima afuate.
Naam. Kuna ndugu wa upande wa mume wapo?
Ndugu wa Aziz Ki wapo?
Naam.
Wapo na tulikuwa nao msikitini na huku tunakuwa sema nyinyi hamwajui, mnawapisha mnapiga nao vikubwa, mngepata exclusive. Ujuaji unawaponza.
Kwa nini mamake
Yule sio mama yake, wazazi wake walishatangulia mbele ya haki, nilishasema.
Na
Wazazi wake walishafariki.
yule ambaye
Step mother sio biological. Na mwenyewe alisema mimi sio biological. Alisema, au wewe ufuatilie. Mwandishi wapi? Alisema I am not biological mother. Alisema wazazi wake walishatangulia mbele ya haki. Tumsikilize nani?
na hiyo inasema
Lakini ndio upande wa mume.
Ndugu wa mume wapo. Bibi yake Aziz Ki katoa baraka, mama yake mkubwa akatoa baraka, na ni mimi miongoni watu niliongea naye.
Sawa.
Kwa hiyo achaneni maneno ya hovyo mnayoyasikia.
Sawa, Mwijaku, tangu siku ya mahari, harusi yenyewe mpaka leo siku ya sherehe, wasanii wa kike ambao wa karibu sana amesema Vegas.
Leo wote wanakuja, leo wote wanakuja. Wema alikuwa anaumwa, unajua matumbo ya wanawake yale. Tumbo lilikuwa linamuuma, lakini wengine ngozi iliwabana, lakini leo nimeambiwa wa free size wa shona. Poshy atakuja hapa, Wema atakuja hapa.
Inshallah.
Anti ameniambia ataangalia ujauzito leo umeamkaje, lakini imesema atakuwepo hapa. Lakini uopo mmeshamuona kaingia, kapendeza. Wasanii wote mnaojua nyinyi first watakuwepo hapa, na nimeambiwa Zuchu atahudhuria.
Leo.
Zuchu atahudhuria, kadi yake hapa,
Mwijaku ni
Mashaallah.
kadi yake hapa, Zuchu atahudhuria.
mashabiki wa
Haumii wala nini?
Aumie nini? Zuchu anajitambua. Zuchu sio mtu wa hovyo. Zuchu ni mwanamke ambaye Mungu amemuumba kuja kuwa baraka kwa Afrika, na inshallah Mungu atampa mume mwema.
Amina. Inshallah hizi. Basi sisi.
hii na kuna mashabiki wa soka wanasema kwamba ni kama Aziz Ki wanataka Young Africans kumbakisha.
Haya maamuzi ya wewe sasa. Ingia tutachagua, ataiangalia acheze wapi. Kwa hiyo kama kuna mtu anajishauri kujifanya ushauri hawezi kumshauri. Sasa hivi tayari meneja official wa Aziz Ki ambaye atakuwa anapokea maokoto ni Hamisa.
Na ili nani pia Engineer Hersi ni kati ya marais wa Yanga ambao pia wamesimamia kwa uzuri sana kwenye hili jambo.
Hajasimamia, akapewa maelekezo na